Tunajua sasa hivi tunajaribu kuwatoa watu katika nishati iliyokuwa sio salama kuwapeleka kwenye nishati iliyokuwa salama. Na sisi mama lishe na baba lishe katika kampuni yetu ya unga ndo ambao 90% wanachochea biashara yetu, kwa sababu wao ndo wanapika kila siku, wanatumia unga kila siku, na wao kila siku wanafanya manunuzi. Kwa hiyo tumeona tuwasaidie wao kwa njia tofauti, na katika kuwasaidia wao pia tunamuunga Mheshimiwa Rais katika ile zoezi lake la kufanya kuwahamisha Tanzania kutoka katika nishati ambayo sio salama kwenda kwenye nishati salama. Tunamalizia hapa Dar, alafu tutaenda Coastal. Kwa hiyo tuna mpango wa kwenda Morogoro, tuna mpango wa kwenda Dodoma, kwa sababu hapo ndo ambapo majiko yetu yale mafuta yake yashafika. Kwa hiyo tunaendelea kuwasikiza pia watu wa Motopoa popote wanapopeleka mafuta, na sisi tutaendelea kuwatafuta mamalishe na mabalishe ambao ni wanafaa kunufaika na hii programu yetu, tutawafikia mamalishe wote.
Hawa Azam tunawashukuru sana kwa sababu wamekuja kuwa mkombozi wa baba na mama lishe kwa kupitia fursa hii. Kwanza wametupunguzia gharama za uendeshaji wa shughuli zetu za kila siku kama mama lishe. Lakini pili, wamesababisha sisi kutangaza usafi wa mazingira ambao tunaambatana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kulikuwa na uchafuzi wa mazingira, walikuwa wanapikia kuni na pikia mkaa ambao si salama kwa afya za wapikaji katika eneo letu. Kwa furaha kubwa leo tumeuanza mwaka vizuri na kampuni ya Azam ambayo imekuja kutuwezesha katika kampeni yake kubwa ya nishati safi.